Mradi huu unalenga kutoa taaluma kwa jamii, watunga sera pamoja na makundi haya ya pembezoni, kwanza kujua athari ya tabia nchi, lakini na haki gani zipatikane katika mapambano haya ya tabia nchi. Na mfano mzuri kama maeneo tunayoishi sisi, unakuta ni maeneo zamani yalikuwa yanalimwa, watu wanatumia huduma zile zilizokuweko kwa ajili ya maendeleo ya jamii, lakini kutokana na athari hizi zinazotokezea, je, watu wale wanakuwa wanawekwa katika nafasi gani? Je, wanajaliwa vipi katika mambo ya kisera, mambo ya kisheria, ili kuhakikisha haki zao za kibinadamu kama maisha, kupata huduma, elimu, mazingira safi, kupata hewa safi yanakuwepo. Na tukienda mbali zaidi, tunaangalia hata katika miundombinu inayojengwa. Je, miundombinu inayojengwa na serikali au na ufadhili mbalimbali, je, ina muunganiko au ina mnasaba gani na masuala ya climate justice? Kama imejengwa barabara, imewekwa drainage, maji yanapita vizuri, basi na mti uwepo ili mtu akijificha kama mvua au anasubiri safari yake, anapata mti ambao anapata hewa nzuri. Kwa hiyo afya yake inaweza kuimarika na vile vile kupungua kwa matokeo ya maradhi ya mlipuko na masuala mengine, maradhi kama yale yasiyokuambukiza ya presha kwa sababu ya kukosa hewa ambayo ilikuwa sio nzuri. Na kwa mradi huu uko kimikoa, maanake uko Zanzibar nzima. Hapa tumeanza katika mkoa wa Mjini Magharibi na tutakwenda kesho, tutakuweko Pemba, Kusini Pemba, na tutakuwa na mwezeshaji kutoka ofisi ya idara ya mazingira, ofisi ya makamu wa kwanza wa rais. Yeye atakuwa mwezeshaji kwa jamii katika makundi yote haya. Tumekusanya katika makundi yetu, wamekusanyika asasi za kiraia, asasi za kijamii kama madiwani, masheha na asasi za kidini, watu maarufu ambao wako katika community tofauti tofauti, na vile vile na taasisi zinazohusiana na masuala mazingira. Kama kwa hapa mkoa wa Mjini Magharibi, mazingira ya Mji Mkongwe tumeangalia, mazingira ya Magharibi A, pwani za Kama, Chuini, Bububu, na Magharibi B tumeangalia masuala maeneo ya Nyamanzi, Kisakasaka, Chukwani, Fumba, ambako mote humo kunahitajika nguvu ya pamoja ili kuhakikisha dunia iko salama na mazingira yako salama na haki za binadamu katika mapambano ya mazingira vile vile yameimarika.
Kwa sababu sisi ni mwamvuli, na kama ni mwamvuli huwa unatengenezwa na wanachama. Kwa hivyo dhima kubwa tuliokuwa nayo ni kuwajengea uwezo wanachama wetu. Tumekuwa tunajengea uwezo wanachama wetu katika maeneo mbalimbali. Alafu eneo la pili ambalo tunalifanyia kazi ni la kufanya masuala ya utetezi. Utetezi katika masuala ya sera, masuala ya sheria na mambo mengine. Na huko nyuma tumefanya utetezi katika sera na sheria mbalimbali ambazo leo tumekuwa nazo. Kuna zile ambazo zilikuwa hazipo tukawezesha zikawepo. Kuna zile ambazo zilikuwa zimepitwa na wakati tukaweza kuzifanyia, kusaidia kufanya utetezi na serikali ikaweza kuwafanyia mabadiliko. Mfano katika sera, tulikuwa hatuna sera ya NGO, tukaweza tukaipata. Tulikuwa hatuna sera ya local government, tukaweza tukaipata. Tulikuwa hatuna sheria inahusiana na masuala ya local government, tukaweza tukaipata, na mambo mengine ambayo tunafanya kazi. Karibuni tuliweza kufanya Kwa kushirikiana na wenzetu watu wenye ulemavu, tulipata kilio chao kwamba sheria yao imepitwa na wakati. Kwa hivyo tukashirikiana kwa pamoja na hatimaye tukaweza tukafanikisha tukapata sheria mpya ya watu wenye ulemavu mwaka 2022. Sasa mara hii kama alivyosema ndugu Hassan, tumeingia katika eneo ambalo ingawa si jipya, lakini kwetu sisi katika kulifanyia kazi limekuwa eneo jipya. Eneo linahusiana na masuala ya tabia ya nchi na mambo yake na matokeo yake. Sasa katika eneo hili tukasema kwanza tufanye vizuri kuwajengea uwezo asasi zetu. Na ndio maana hasa walengo wakubwa ni asasi za kiraia ambazo ziko hapa, lakini vile vile sisi tuna wadau ambao tunafanya kazi nao. Tukasema na hao wadau tushirikiane na tuwashirikishe katika shughuli hii, kwa sababu huko mbele zaidi baada ya hizi warsha, huko mbele tunataka tufanye kazi. Na tukifanya kazi itabidi tuwashirikishe jamii, na ndio maana tukawalika wenzetu hapa masheha, tukawalika wenzetu madiwani na wanajamii wengine. Yote hayo ni kuweza kulifanikisha lile ambalo tunataka tulifanye.
Waathirika wakubwa wanaokwenda kukata miti wakirudi, lakini vile vile kukata miti yao, hiyo miti yenyewe haipo sasa hivi, majangwa matupu. Lakini vile vile tumeona bahari ikiwa inapanda kwenye kina kikubwa cha maji, wavuvi wanakwenda pwani kuvua, lakini matokeo yake ni kwamba hamna kitu. Kwa hiyo inaathiri mfumo wa maisha ya wavuvi, climate justice. Hata tumeona uoto wa asili ukitoweka, lakini vile vile viumbe anuai au tunasema ecosystem inapotea.
Katika mapendekezo ambayo napenda niseme kwamba serikali itenge maeneo maalum ambayo hayajakaliwa, ambayo kwa salama ya kuweza kuwaondosha wale watu wanaathirika katika mabadiliko ya tabia nchi, waweze kutoka katika hatua hiyo na kupeleka katika sehemu ya huko. Lakini pia wawasaidie kiuchumi.
Lakini kwa serikali ihakikishe kwamba katika kujenga hii miundombinu ambayo inatujengea kila sehemu ambayo itajenga miundombinu itujengee na miti, yani tutupandie na miti. Lakini na jamii pia tuhakikishe katika maeneo ambayo yako karibu na sisi tupande hiyo miti. Labda mfano katika vituo vya daladala kama tulivyopata hayo mafunzo, tunaona katika vituo vya daladala kuna yale mabati tu ambayo yamejengwa, lakini hakuna miti. Kwa hiyo katika kila kituo cha daladala kujengwe kituo cha daladala na.